Siri imefanya hujui haya ya mwenzio. Siri imekufanya hujui huyu yukoje. Na kwa kuwa humjui, kinachokuongoza hapa hata ukawa na amani ni maelekezo swafi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye katuamrisha kusema kweli. Anasema dhannu bilmu'minina khaira, dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri. Ukifika mahala ukawakuta waumini wenzio, acha kushughulika kupekua tabia zao, acha kushughulika kuwapeleleza. Hayo walionayo ni siri yao, ni siri yao wao na Mola wao. Na pengine ukiyajua hayo, usalama utakwisha, utaishia hapa. Nina mfano mdogo hapa mbaya, kusema kweli si mfano mzuri, lakini mtanisamehe, ndio nataka kuutoa hivi sasa. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mke mzuri sana, laka zaujatun saliha hasa hasna maliha, una mke safi mzuri na mrembo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie wake wazuri, tupate kutulia majumbani. Sasa huyu mkeo, kuna mtu mtaani kwenu, leo ni mwaka wa pili, wa kwanza, miezi mitatu, wiki, ameanza shughuli ya kuanza kumfuatilia mkeo. Ameshampenda mke wako, anataka mshirikiane. Wewe utashiriki kwa viwango vya TBS, naye atashiriki kwa mkeo kwa viwango vya nyuma ya ukuta, lakini anamtaka mkeo, wewe na yeye mshirikiane kwa mkeo. Na haya huyajui. Kuto kujua kwako kunafanya uendelee kumwamini, na kwengine hapa ulipo umekaa pembeni ndiyo yuko yeye. Mnasubiri nimalize khutba tusali Ijumaa, lakini ulokaa naye hapa mawazo yake, hii khutba imalizike, ni wana yule mama yule, mimi nachelewa. Wana ahadi na mkeo. Hivi ukigundua ndugu Muislamu, huyu ulokaa naye ana mipango mahsusi na mke wako na umepangana naye, bado unakaa hapa, bado unakaa naye huyu, si Ijumaa itakufa. Utaona bana, sikia tu tukaongea kidogo nje, kwa sababu nifahamu una mpango gani. Mpango wako nimeuelewa, sasa hatufai kuendelea kuwa hapa. Akili yangu imeshayumba, yani dishi limecheza. Twende nje tukaweke dishi sawa. Lakini tumekaa hapa kwa amani sana kwa sababu ya kitu kinaitwa siri. Asicheze mtu na jambo la siri.